Mimi nilikubali licha ya kufanya kazi katika taifa la Kenya, nilikubali niitwe mkabila, nikubali niitwe mjinga, hadi gavana ambaye badala ya kwenda kula mali polepole na kucheza golf kama wengine. Kama Jumapili leo ningekuwa nimeenda starehe kwa hoteli, mimi nakaa natembea hapa nikitoa jasho nikiomba kura, kwa sababu mimi najua sisi hii generation ambayo iko sahihi, tusipopanga jamii yetu vizuri, tukiondoka watu wetu watakuwa wameishi. Mimi najua yeye wamama ambao mmefunga vitambaa, mnajua mahali saluni iko, mnajua mshaendako kwa saluni. Leo hii Waluhya wangu, leo nikifunga hiyo barabara niseme kama una shilingi 50 hautoki hapa, watu wangapi watalala hapa? Si karibu wote mtalala hapa. Sisi hatuna pesa, sisi ni wafanyakazi wa watu. Hata hii miwa ambayo mnalima inataka mjiulize, enda nyumbani ushike masikio ujiulize, mbona mnalima miwa mnapeana shilingi bilioni 2 kila mwaka kwa county government kupitia kwa sisi? Mimi najua Mluhya kwa sababu ajui 10,000 inakaa namna gani, hata bilioni 1 haujui inakaa namna gani. Watu wangu, bilioni 1, shilingi bilioni 1 ikipangwa shilingi moja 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 moja, na uambiwe uhesabu shilingi bilioni 1, haukuli, haulali, hauogi, hauendi kanisani, kazi yako ni kuhesabu shilingi moja moja per second. 1, 2, 3, 4, 5. Bilioni 1 kumaliza utachukua miaka 35. 35 years kumaliza bilioni 1. Nyinyi wa Kabras mnajenga bilioni 2 inaenda kwa serikali. Lakini jiulize, mbona Malava haina bank hata moja? Pesa yenu inalala wapi?